Leo tupo katika shughuli ya uhamasishaji wa zoezi la sensa kuelekea tarehe 23 ambako nchi nzima tunaanza zoezi la sensa ya watu na makazi. Sensa hii kwa taifa letu sio ya kwanza kufanyika. Tumefanya sensa kama hizi tangu nchi yetu ilipopata uhuru na tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sensa ya mwisho tulifanya mwaka 2012. Tunafanya sensa ili kuweza kutambua idadi ya watu katika nchi yetu, idadi ya watu katika wilaya yetu ya Gairo, lakini kuweza kutambua hali halisi za huduma za kijamii, hali halisi za kiuchumi, lakini hali za kimazingira pamoja na taarifa zingine muhimu. Taarifa hizi zote zinasaidia serikali kuweza kupanga mipango ya maendeleo, kuweza kuangalia ni namna gani sasa serikali inaongeza jitihada katika kuwahudumia wananchi, kuboresha huduma za afya, kuboresha huduma za maji, kuboresha huduma za elimu pamoja na huduma zingine. Lakini taarifa hizi za sensa zinasaidia wadau wa maendeleo kuona namna gani wanaisaidia nchi yetu. Kwa hiyo swala la sensa ni swala muhimu sana. Lakini tumeambiwa hapa na mtaalamu wetu kwamba zoezi la sensa litafanyika kuanzia tarehe 23. Na taarifa ambazo zitakusanywa ni taarifa za watu ambao wamelala katika eneo husika, iwe kwenye makazi au kwenye maeneo maalum ambako kunafanyika shughuli mbalimbali. Kwa taarifa hizo za hao watu waliolala katika usiku wa kuamkia tarehe 23 ndizo ambazo zitakusanywa. Lakini zoezi hilo litafanyika kwa muda wa siku 6 mfululizo. Utaratibu utawekwa kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji, kushirikiana na viongozi wa kata, viongozi wa vitongoji, ili kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba kila mmoja anahesabiwa na anahesabiwa mara moja tu. Kwa hiyo wajibu wetu sisi wananchi kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ambao watafika katika maeneo yetu kwa ajili ya kuendesha zoezi la sensa. Lakini wajibu wetu vile vile kuweza kutoa ushirikiano kwa kuhamasisha wananchi wengine ambao hawajafikiwa na hii elimu ya sensa waweze kutambua umuhimu wa sensa na wawe tayari kuweza kuhesabiwa. Tukifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, tutakuwa tumesaidia sana serikali. Tutakuwa tumemuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye siku zote tunamuona hapumziki, kila siku na kila wakati anazunguka kila kona za dunia ili kuweza kuitangaza nchi yetu, kuweza kutafuta fursa za maendeleo. Kwa tutakaposhiriki katika zoezi la sensa, tutamsaidia kumpatia takwimu halisi za Watanzania, tutamsaidia kumpatia taarifa halisi za hali halisi ya nchi yetu kiuchumi, kijamii, kisiasa pamoja na maeneo mengine. Kwa kutambua taarifa hizo, ndivyo serikali chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan linavyoweza kuweka jitihada na kuweka mkazo katika maeneo ya kipaumbele ili kuweza kuharakisha maendeleo. Lakini leo hii katika wilaya yetu ya Gairo tunatambua kazi kubwa iliyofanyika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea fedha nyingi kwenye huduma za afya, tunaona vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, lakini tumepokea fedha nyingi kwenye eneo la maji, tunaona miradi ya maji inatekelezwa. Tumepokea fedha nyingi kwenye maeneo ya barabara, tunaona barabara katika maeneo ya mji wetu zinajengwa kwa kiwango cha lami. Katika maeneo ya vijijini barabara zinafunguliwa ili ziweze kupitika. Lakini tunaona kwenye sekta sio ya kilimo na mifugo, tumeona mwaka huu serikali imetutengea bajeti ya kutosha, na serikali imeongeza bajeti kutoka bilioni kama 260 mpaka bilioni 900, lengo kuweza kutusaidia wakulima, kuweza kuwasaidia wananchi wa Gairo. Sasa zoezi hili la sensa nini maana yake kwa wananchi wetu wa Gairo? Maana yake maendeleo haya yote ambayo tumeyapata katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Samia, tukitambua taarifa halisi za wilaya ya Gairo, idadi ya wananchi kwenye wilaya yetu, tukitambua hali za huduma za kijamii, huduma za kiuchumi pamoja na huduma zingine, maana yake serikali tutaisaidia kuongeza jitihada zaidi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo rai yangu, ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Gairo, tujitokeze kwenda kuhesabiwa. Naomba niendelee kuwasihi ndugu zetu makarani, ndugu zetu mliopata fursa na kupewa dhamana ya kwenda kuifanya Hili jukumu. Nendeni mkalifanya hili jukumu kwa kizalendo, nendeni mkalifanya hili jukumu mkitambua kwamba serikali imewapa dhamana kubwa sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Ubora wa sensa ya mwaka 2022 unategemea sana kazi ambayo mnakwenda ninyi kuifanya. Na mimi sina mashaka na nyinyi vijana wenzangu, mtakwenda kuifanya kazi hii kizalendo, na mwisho wa siku tuweze kufanikisha dhamira ya kuweza kufanya sensa ya watu na makazi. Mwisho kabisa niwakumbushe kwamba tarehe 24 tunakwenda kupokea Mwenge wa Uhuru ambao kimkoa unakwenda kupokelewa katika wilaya ya Gairo. Ni heshima kubwa ambayo sisi wananchi tumeipata. Kwa twendeni tujitokeze pia kuweza kupokea Mwenge wa Uhuru ili tuweze kukimbiza katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu.
Mafunzo ambayo yalianza tarehe 31 Julai ngazi ya wilaya yanaendelea vizuri licha ya changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza, kwa sababu mahali penye watu zaidi ya 10,000 na kitu hapawezi kuwa na changamoto katika hali ya kawaida, lakini nashukuru kwamba tukishirikiana na viongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri tunayatatua matatizo yao na mafunzo yanaendelea vizuri.
Tumeshiriki leo katika uzinduzi wa sensa ya watu na makazi kama sera ya chama chetu inavyosema, siasa na maendeleo. Kutokana na sera ya chama chetu inavyozungumza hivyo, kwa hiyo mimi kama mwenyekiti sina budi kuja kushiriki katika zoezi zima la kuenda katika sensa ya watu na makazi. Na nikiendelea kwamba kuna watu wanasema watakaohesabiwa ni wanachama wa CCM tu. Mimi nasema hapana, wanaohesabiwa ni vyama vyote vilivyokuwa vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si CCM peke yao. CCM na yeye ni sehemu ya usajili wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa wote nchini Tanzania tushiriki, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika zoezi zima kabisa la kuhesabiwa ya sensa ya watu na makazi.